Sana Mwenyezi Mungu ambaye hutupatia ushindi kupitia mwanawe Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikizungumza kuhusu kushinda kupitia Yesu, Yesu alishinda tangia mwanzo.
Hallelujah. Yes. Ndio.
Aliletwa na Mungu duniani in form of humankind, akakuja kama mwanadamu, na alipokuja kama mwanadamu akapitia yote ambayo mwanadamu wa kawaida anaweza akayapitia, na hatimaye akapata kupromotiwa katika kiti cha enzi mkono wa kuume wa Baba.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Na hapo ndipo alipo, sio kwa sababu nyingine, lakini ako pale kama defender wa Wakristo, kama ambaye anayetuombea akiwa pale, kama ambaye anapeana matakwa yetu kwa Baba.
Ndio. Yes. Ndio. Hallelujah. Yes. Yes.
Wakati chochote kinaendelea kwa maisha yetu, Yesu anayafikisha kwa Baba.
Ndio. Ndio.
Wakati shetani ameinuka na authority yake, Mungu Yesu anasimama katika kiti cha enzi, anasema nilisema yote yamekwisha.
Yes. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo Paulo anauliza, iwapi nguvu ya kifo?
Ndio. Yes. Ndio.
Iwapi nguvu ya mauti? Na anasema nguvu ya kifo na nguvu ya mauti ipo katika dhambi.
Hallelujah. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Nguvu ya mauti na kifo ipo katika dhambi.
Yes. Ndio.
Kuna kitu ninataka nikuonyeshe katika dunia ambayo tunaishi.
Yes. Ndio.
Kuna Mungu ambaye tunamtambua, na katika hii dunia bado kuna mwingine hataki tuendelee.
Yes. Ndio. Yes.
Kuna mwingine anatafuta sababu zake siku baada ya nyingine ili kutushtaki mbele ya kiti cha enzi, ili kutushtaki kwa Mungu wetu, athibitishe, apeane reasons as to why hatufai kuendelea.
Ndio. Hallelujah. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Ukiona kitu kibaya kinatendeka, lazima kimejiunganisha na vijisababu ama kimejiconnect mahali.
Yes. Ndio. Yes.
Kama vile Biblia inauliza, iwapi nguvu ya kifo?
Yes. Ndio.
Iwapi nguvu ya mauti?
Kweli.
Na inasema nguvu ya kifo na mauti imejificha katika dhambi.
Yes. Ndio. Yes.
Kwa hivyo mambo yote ambayo mabaya shetani husababisha, kuna mahali huwa yanajiconnect.
Ndio. Yes. Ndio.
Na shetani akitaka kukudhulumu huwa anaenda mbele za Mungu akiwa na sababu tosha ya kwamba haufai kuendelea.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kama vile ataenda kwa kiti cha enzi aseme dhambi, malipo ya dhambi ni kifo, na aseme huyu amefanya dhambi, kwa hivyo anafaa kifo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wakati mambo mabaya yanatendeka kwa maisha ya Mkristo yeyote yule, lazima kuna mahali yamejificha.
Ndio. Yes.
Na hiyo ndio secret shetani huwa anatumia.
Ndio. Yes.
Huwa anajificha kwa sheria, huwa anajificha kwa yale mambo anajua.
Ndio. Yes.
Na kwa hivyo siku baada ya nyingine anapeleka mashtaka mbele za Baba yetu, kuonyesha vile hatufai kufanikiwa, kuonyesha vile hatufai kuendelea, kuonyesha vile hatufai kuinuka.
Ndio. Yes. Hallelujah. Yes. Ndio. Yes.
Ukiona kibaya kinaendelea, lazima kuna mahali kimejiconnect, ama kuna kile tunaita point of contact.
Yes. Kweli. Kweli.
Kama vile Biblia inasema hapa, the point of contact in this case ya kifo ni dhambi.
Ndio. Yes.
Na shetani anajua kweli, hata torati na sheria inasema kifo, na mauti imejificha katika sheria, katika torati.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Sababu tukivunja sheria na tukivunja torati, mateso yanatuandama.
Ndio. Yes. Kweli.
Kuna sheria Mungu alipatia Waisraeli na akasema hazifai kuvunjwa, lakini Mungu akaangalia akaona hizi sheria zote zina hukumu watu wangu siku baada ya siku.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Lakini Biblia inasema ainuliwe Mungu wa mbinguni ambaye ametupa ushindi kupitia kumleta Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Yesu Kristo hakukuja bure, alikuja ili hukumu la torati ikaweze kutuondokea.
Hapana. Yes. Ndio.
Yesu Kristo hakuteseka bure, aliteseka ili hukumu ambayo shetani angejificha kwake akaweze kuiondoa.
Yes. Ndio. Yes. Hey.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Unajua shetani ustaki wa Kristo kila siku.
Kweli.
Yaani akiamkia hivi, anapeleka mashtaka.
Ndio. Kweli.
Anaonyesha vile uwezi ukainuka.
Ndio.
Anaonyesha vile akona evidence ya mambo mbaya.
Yes. Kweli.
Ukijaribu kuinuka anapeleka evidence.
Yes.
Wazazi wako walienda kwa waganga, na hiyo ni madhabahu ya uganga inaongea kwenu.
Ndio. Yes.
Kwa hivyo anataka ajiassociate na hiyo watu walifanya ili kukufunga wewe.
Ndio. Yes. Ndio.
Akijaribu uinuke, anaenda anafunga.
Yes. Ndio.
Lakini tukapewa Yesu, Yesu mwana wa Mungu ambaye huwa anatudefend wakati shetani amekanyanga akienda kutushtaki.
Ndio. Yesu. Ndio. Ndio. Yes.
Yesu anatokea hapo, anasema sikiliza, I said it is over.
Ndio. Yes. Ndio.
Nilisema yamekwisha.
Ndio.
Akileta mashtaka, Yesu anasimama, anaonyeshana vidole zake.
Yes. Ndio. Yes.
Baba, niliteseka sababu ya hawa watu ili wasiteseke.
Ndio. Yes. Ndio.
Baba, niliteseka ili watu hawa wasidhulumiwe.
Ndio. Yes.
Kwa hivyo tuko na Yesu ambaye ni Mungu karibu nasi.
Yes. Yes.
Tuko na Yesu ambaye anaelewa yale tunapitia.
Yes. Ndio.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Kuna wengine shetani huwa anawatesa na hukumu ya kitambo.
Yes. Ndio.
Kuna vitu mbaya sana tulifanya kabla tuokoke, na shetani amejifunga hapo.
Yes. Ndio. Yes.
Ukijaribu kutumikia Mungu, anaanza kukukumbusha, kumbuka kile ulifanya, kumbuka mambo ya awali.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Anakuthreaten
Ndio.
ili usikie guilty. Ukifeel ni kama unataka kutumikia Mungu sana, shetani anakuja na reasons na vijisababu nyingi za kukuambia hapana, wewe ni mbaya sana, wewe ni muovu sana, wewe hata haufai.
Yes. Kweli. Hapana. Yes. Ndio. Yes.
Wakati ulisema toba hapa, hiyo ndio siku ulisafishwa, hiyo ndio siku ulitakasika na unafaa mbele ya macho ya Mungu, sababu alitupatia Yesu akafa ni kwa ajili ya dhambi zetu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kwa hivyo haufai kujihukumu, na hata shetani hana ruhusa ya kukuhukumu, sababu Yesu alikufa sababu hiyo.
Yes. Ndio. Yes. Hallelujah.
Praise the Lord.
Amen.
Ni nini husababisha watu sana warudi nyuma? Unapookoka, shetani anaishi kukukumbusha.
Yes. Ndio.
Anakukumbusha, si ulifanya, si ulifanya, nilifanya sawa, lakini Yesu nilipokuja kwake akaondoa yale ya jana na akaandika mapya.
Sawa. Yes. Yes. Mapya.
Kwa hivyo hiyo rekodi ya mambo ya jana, kama ulijiunganisha na Yesu, haiko mbinguni, iko tu na shetani.
Yes. Ndio. Yeah. Ndio.
Na kama iko na shetani, Yesu naye ako mbinguni akiwa na evidence.
Yes. Ndio. Yes.
Huyu alikuja Jesus na Joska, akaokoka, akasamehewa dhambi.
Ndio. Yes. Ndio.
Shetani akileta hukumu, Yesu anasimama katikati, anasema hapana.
Ndio. Amen. Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Analeta mpaka vitu za kitambo za kwenu.
Ndio. Yes.
Watu wenu walikuwa wachawi.
Ndio.
Huwezi niambia sababu kuna madhabahu ya uchawi kwenu, eti wewe huwezi endelea na wewe si mchawi.
Hapana.
Eti sababu kuna madhabahu ya kutolewa kwenu, eti wewe hauwezi olewa na sio wewe ulianzisha hiyo madhabahu.
Ndio. Hapana. Ndio.
Eti sababu kuna roho ya umaskini kwenu, hata wewe utesekee hapo.
Ndio.
Niko hapa kusema hapana.
Yes. Ndio.
Yesu aliteseka hiyo mateso. Na wakati tumejiconnect na Yesu, anasimama kama defense.
Yes. Ndio. Yes.
Anasema hatutateseka, hatutapitia kilio ya watu wetu, hatutakufa kifo ya watu wetu, sababu amesimama kitini cha enzi.
Hapana. Ndio. Sure. Yes. Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Kwa hivyo Nguvu ya kifo hapa inatoka wapi?
Ndio. Yes.
Si kwamba kifo inakuja tu. Na nikiongea kuhusu kifo, sio kifo tu.
Ndio. Hapana.
Kuna vitu mingi sana ambazo shetani anatumia kama vijisababu za kufanya usiendelee.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nguvu ya hiyo mambo yote inatoka wapi?
Yes.
Ni shetani amejitwika, amejiweka ka connection, akajiambia atakuhukumu, atakutesa, atakudharau, atakuonyesha wewe ni ovyo, sababu anafikiria ako na evidence.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Niko hapa nikuambie hana evidence.
Hana.
Ukijiunganisha na Yesu, shetani hana evidence.
Hana. Sure.
Ndio.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Unajua Ayubu alikuwa a very innocent man.
Ndio.
Alikuwa very innocent.
Kweli.
Lakini shetani akaonekana mbinguni.
Yes.
Alikuwa tu anaenda kustaki Ayubu.
Ndio.
Alitafuta kitu ya kumstaki akakosa.
Akakosa.
Na akajipeleka.
Ndio.
Akasema wacha niende.
Niende tu.
Alipoonekana pale akapeana vijisababu.
Yes.
Yaani alijiconnect.
Yes.
Sababu alikosa dhambi ndani ya Ayubu.
Ndio.
Alitafuta karison ya kutesa Ayubu.
Yes. Listen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini wakati wa Ayubu Yesu hakuwa amefika.
Yes.
Ayubu alitamani sana apate wa kumtetea mbinguni.
Ndio. Yes.
Sababu Ayubu hakuwa na makosa.
Ndio.
Ingekuwa ni wakati huu Ayubu angepitia ile mateso.
Yes.
Sababu Yesu angesimama katikati.
Ndio.
Aseme Ayubu astahili hiyo mateso.
Oh, yes.
Niliteseka kwa sababu ya Ayubu.
Ndio.
Shetani usifikie Ayubu.
Yes.
Niliteseka kwa ajili yake na duniani nikakushinda.
Ndio. Yes.
Lakini Ayubu akaendewa. Mungu akasema basi kama unafikiria hiyo protection nimempatia ndio inafanya akae kwangu.
Yes. Ndio. Yes.
Unajua God wanted to prove the devil wrong.
Ndio.
Alitaka kumprove wrong. Na sababu hakukuwa na wakumtetea, ikabidi tu atumwe, akaambiwa nenda.
Yes. Ndio.
Lakini Mungu alikuwa concerned about Ayubu.
Yes.
Akasema enda fanya chenye unataka, lakini roho yake niachie.
Ndio. Yes.
Usiguze roho yake.
Sure.
Usiguze roho ya Ayubu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hizi sio nyakati za Ayubu.
Yes.
Hizi ni nyakati za Yesu.
Ndio.
Na Yesu hawezi akakubali.
Yes.
Hawezi akakubali.
Hawezi.
Sababu ushindi tunapata kupitia yeye.
Ndio.
Na hatukupewa Yesu bure.
Yes. Ndio.
Tulipewa Yesu asimame, atutetee.
Yes. Asimame. Hey.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Unajua au amini kama shetani accuser. Jenga Revelation chapter 12, Ufunuo.
Revelation.
Nataka kuonyesha ni wapi shetani huwa anajificha na ni vipi tutatoka kwa hizo mashtaka za shetani.
Yes.
Hiyo ndio nataka nikuonyeshe leo.
Ndio.
Amejificha kwa sababu twingi sana, akaonyesha haufai, lakini Yesu yuko.
Na yes. Ndio. Amen.
12 verse 10.
Revelation 12 verse 10 inasema, nikasikia sauti kuu mbinguni
Nasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema,
ikisema, sasa kumekuwa wokovu
sasa kumepatikana wokovu
na nguvu na ufalme wa Mungu wetu
na nguvu na ufalme wa Mungu wetu
na mamlaka ya Kristo wake,
na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana
kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu.
sikia sasa, huyu mshtaki alikuwa wapi?
Yes.
Alikuwa mbinguni, lakini kwa sababu ya mamlaka na nguvu za Yesu Kristo akatupwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Na Biblia inasema kwa sababu ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu.
Yes. Ndio.
Yupi huyo?
Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye
Ehe. Yeye
awashtakie mbele za Mungu wetu
yeye awastakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
mchana na usiku. Nao
Mpaka hapo, mpaka hapo tu.
Yeye awastakie ndugu zetu. Hii message inatoka kwa viumbe wa mbinguni.
Ndio. Yes.
Ndio wamepata raha na furaha mbinguni, sababu huyu mshtaki alikuwa mbinguni hapo awali, na malaika mbinguni wanajua huyu amekuwa akikuja hapa sio kuleta ripoti nzuri, lakini kuleta mashtaka.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Hapana.
Kwa hivyo ni mshtaki wa ndugu zetu ambao wako duniani, na huwa anawashtaki lini?
Yes. Ndio. Yes.
Mchana na usiku.
Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Huyu mshtaki alirushwa duniani, na kwa hivyo kila siku, every now and then, shetani ako hapo akipeleka evidence.
Yes. Yes. Mm. Yes.
Anza kuimagine ameenda katika kiti cha enzi, wewe uko hapa kwa madhabahu ukiomba, lakini amejipresent akiwa na evidence tosha kupeleka mashtaka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na wacha nikuambie, akipeleka hayo mashtaka, mengine hayakuangi ya uongo, yanakuanga ya ukweli.
Yes. Sema. Ndio. Mm.
Kwa hivyo sisi hatuwezi tukajitetea, sababu hatuko mahali anapeleka mashtaka, hatuko mahali anaenda, hatuko sisi, bado tuko hapa duniani.
Ya uongo. Yes. Ndio. Hatupo.
Na akipeleka mashtaka hatuwezi tukajidefend, hatuwezi tukajipigania hapo.
Yes. Mm. Yes. Hapana.
Anapeleka mchana na usiku.
Ndio.
Biblia inasema akapatikana Ibilisi katika kitabu cha Zakaria, akapatikana Ibilisi mbinguni.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Na alipofika malaika na Mungu wakajua ni nini anataka.
Ndio.
Amekuja kushtaki Joshua.
Yes.
Joshua kuhani mkuu amesimama kwa madhabahu na anatoa dhabihu.
Ndio. Oh, yes. Ndio.
Ni kuhani, ameandikwa katika Old Testament.
Yes.
Na ukiona kuhani ameitwa kuhani na Biblia, alikuwa kuhani.
Ndio. Yes. Ndio.
Na huyu kuhani, pepo imepatikana mbele za Mungu ikienda kumstaki.
Yes. Ndio. Yes.
Na ikasema nini? Huyo aliyesimama kwa madhabahu mavazi yake ni machafu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alikosa evidence ingine, akaona ajiunganishe.
Yes. Ndio.
Yaani anatafuta kakitu ya kufanya Yoshua afel.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Lakini malaika wakatumana, wakasema hapana, wewe Ibilisi na Mungu wetu akukemee na baba yetu akukemee, sababu Yoshua amesimama kwa madhabahu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na wakaenda wakamvalisha mavazi ingine.
Kweli.
Yule malaika alisikia shetani akileta mashtaka, akasema hapana, kimbieni kwa Yoshua, toa hiyo mavazi machafu, umuweke mavazi ingine.
Yes. Yes. Hapana. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Mungu hawezi akapenda watu wake waangamizwe.
Yes.
Lazima atakutafutia solution, lazima atakutafutia njia ya kukutoa kwa mikono ya wanaokushtaki.
Ndio. Hey. Hey.
Lazima atatafuta njia ya kukata hiyo connection na kudelete hiyo evidence shetani ameweka.
Ndio. Yes. Ndio. Hey. Mm.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Amepatikana mbinguni, ameenda kufanya nini?
Mm.
Hebu sasa nikuulize, shetani angepatikana mbinguni sasa kupeleka evidence yako, ungetoboa hapo?
Wezi? Ni wewe unaulizwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ameenda na ako na evidence.
Ndio.
Yaani kila move yako, acha nikueleze, kila move unaifanya hapa duniani, anaitwa mshtaki wa ndugu zetu.
Yes. Ndio.
Ndugu zetu ni Wakristo waliojaa ulimwenguni.
Ndio.
Kwa hivyo every single move unafanya hapa duniani, shetani ana record.
Yes. Ndio. Mm.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Kile ulifanya jana ako na record.
Mm.
Ashaweka kwa record.
Yes.
Anangoja tu apeleke.
Anapeleka.
Na hata uenda saa hii vile tunaongea ako hapo. Akisema si umuangalie.
Akipeleka.
Ako Jesus Winner Joska.
Mm.
Na jana, oh my God.
Yes.
Jana kuna mahali alikuwa. Jana kuna kitu alifanya.
Mm.
Kwa biashara alitukana mama mwingine.
Alifanya.
Hapo kazini alitukana.
Mm. Yes.
Mashtaka zimejaa.
Yes.
Bwana asifiwe. Mashtaka zimejaa.
Amen.
Na zingine sio za uongo, zingine ni za ukweli.
Yes. Ndio.
Kwa hivyo kila siku anajaribu
Ukweli. Ndio.
Umejiunganisha na kakitu katafanya usifanyikiwe.
Yes. Ndio.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Ukienda mbele za Mungu kuombea ndoa, shetani anafungua record ya 10 years ago.
Yes.
Uliweka msichana wa wenyewe mimba na ukamtupa.
Yes.
Hiyo ilikuwa kwa record mahali. Ni vipi unataka ndoa yako ifanikiwe? Ulienda ukasomeshwa na kijana akakulipia fee na ukamkataa na ukaolewa na mwingine.
Yes. Yes.
Yaani kila siku shetani amebeba masababu ya kufanya wewe usifanikiwe.
Yes. Yes.
Iwe ni kwa kazi, anaangalia, anasema ataweka record, anasema ataweka record.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Ni vipi tutaweza kujichomoa kwa mikono ya anayetushtaki na maisha yetu yakuwe free?
Yes. Yes. Ndio.
Ni vipi? Bwana asifiwe.
Amen.
Tutajitoaje?
Inawezekana.
Yes.
Ambia mwenzako inawezekana.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila siku kale kakitu kadogo unafanya, anaweka evidence, sababu ameitwa mshtaka.
Hallelujah. Ndio. Yes. Ndio.
Na katika hiyo verse ukiendelea hapo chini, Biblia inasema na alikuja duniani akiwa na ghadhabu kubwa, yani akiwa na hasira kubwa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Alipotupwa mbinguni walipata furaha, mbinguni walisherekea, mbinguni walishangilia, lakini wakapiga nduru, woi kwa wale wako duniani, sababu mshtaka amekimbia duniani na amekuja na hasira mingi, akiwa anajua ako na dakika chache, ako na muda mfupi sana, na hiyo muda mfupi ako nayo, anajaribu na kutumia mbinu zake ili aweke watu kwa shimo, apate evidence ya kuwashtaki kwa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio. Ndio. Yes. Kweli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nguvu ya kifo iko wapi?
Ndio.
Nguvu ya kufa kwa kazi zetu, nguvu ya kufa kwa familia zetu, nguvu ya kufa kwa ndoa zetu iko wapi?
Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Kunaye amesimama mahali akiwa amejishikanisha na ako kakitu kandogo, ako kakitu kandogo.
Ndio. Yes. Ndio.
Unakuja unaombea ndoa yako, na ukirudi nyumbani unatukana bwanako.
Ndio. Yes.
Sasa anajipeleka hapo, anasema ona hiki ndicho mlikuwa mnataka kupea ndoa ya amani. Sasa hii sasa kinatukana bwana mwenye kilikuwa kinaombea. Akona evidence.
Yes.
Akona evidence ya kukustaki.
Ako na evidence.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akona evidence.
Ndio.
Anatafuta evidence.
Yes.
Hii huyu mtu unataka biashara yake iendelee. Angalia vile anaibia watu kwa biashara yake.
Yes.
Angalia ile ukora anafanya.
Ukora.
Anatafuta evidence tele. Na ni vipi tutajitoa kwa mikono ya huyo mhukumu?
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Ni vipi tutajitoa?
Hallelujah. Hey.
Sababu inawezekana tujitoe.
Ndio.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe. Tusomee Romans.
Roma, Warumi
Warumi 8:1.
8:1.
Romans 8 verse 1 inasema, sasa basi hakuna hukumu ya
Soma verse 1 kwanza. Sasa basi, hebu sema hakuna hukumu.
Hakuna hukumu.
Sema hakuna hukumu.
Hakuna hukumu.
Rudia tena jenga.
sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao
walio katika Kristo Yesu.
walio katika Kristo Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Hiyo ndiyo solution na kupatia leo ya kuweza kumshinda shetani
Ndio.
Ndio.
Yes.
na mashtaka yake.
Yes.
Hallelujah.
Paulo anasema
Ndio.
Ndio.
hakuna mashtaka,
Yes.
Hakuna.
hakuna hukumu
Ndio.
Ndio.
ya ghadhabu kwa
Ndio.
Hey.
watu walio ndani ya Yesu.
Amen.
Hey.
Kwa wale walio ndani ya Yesu.
Ndio.
Ndio.
Kama unataka kushinda ghadhabu ya shetani,
Ndio.
Hey.
kaa ndani ya Yesu.
Amen.
Ka.
Kama unataka kupiga shetani,
Ndio.
Hey.
kaa ndani ya Yesu.
Kaa kwa Yesu.
Ah.
Kama unataka kuondoa mapepo, kaa
Ndio.
Kaa kwa Yesu.
ndani ya Yesu.
Ah.
Hey.
Sababu Paulo anasema
Ndio.
Ndio.
hakuna hukumu.
Ndio.
Hakuna.
Ambia mwenzako hakuna hukumu
Hakuna hukumu.
Hakuna hukumu.
kwa yeyote aliye ndani ya Yesu.
Ndio.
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 Kama umejificha ndani ya Yesu,
Yes.
Yes.
Yesu anaondoa rekodi ya jana.
Ndio.
Hallelujah.
Hiyo kitabu shetani ameshikilia, Yesu anadelete yote.
Ndio. Hey.
Anaambia shetani, sikiliza, huyu amejificha ndani yangu, Na kwa sababu amejificha ndani yangu, dhambi zake zimeondolewa, makosa yake yameondolewa, yale alifanya jana yameondolewa.
Sikiliza. Amen. Amen.
Ni heri kujificha ndani ya Yesu. Hatuwezi tukashinda shetani kama hatuko ndani ya Yesu. Kama unataka kushinda hizo madhabahu za kwenu ambapo shetani anajificha, lazima uingie ndani ya Yesu. Kama unataka kushinda hizo mapepo zinaongea kinyume na maisha yako, lazima ukae ndani ya Yesu. Biblia inasema hakuna hukumu, hakuna mashtaka, hakuna ghadhabu kwa walio ndani ya Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hakuna. Hallelujah.
Nimekuonyesha ako there every day and night, akikutafutia shinda, anajipeleka pale, anasema hapana, huyu hafai kubarikiwa.
Ndio. Yes. Ndio. Hapana. Hayo.
Anajipeleka pale, anapeana sababu nyingi za wewe kutofanikiwa.
Sure. Yes.
Yes.
Yaani kila siku hakosi, kila dakika hakosekani.
Ndio. Why? Yes. Ndio.
Hata saa hii.
Hata saa hii ako hapo akijaribu kutafuta kakitu, lakini kama uko ndani ya Yesu,
Mm. Ndio.
Yes.
ama hata atafute wapi, hakuna hukumu, hakuna hukumu
Hakuna.
Hakuna.
kwa walio ndani ya Yesu. Hawatahukumiwa na mapepo, hawatahukumiwa na shetani, walio ndani ya Yesu.
Yesu. Tukae ndani ya tujifiche ndani ya, tuingie ndani ya Oh yes.
Yesu, Yesu, Yesu. Haleluya!
Amen.
Itabidi tukae ndani ya Yesu, itabidi tujifiche kwa Yesu.
Hapo sawa. Ndio.
Shetani yako na hasira ni sawa, lakini hasira yake haiwezi kufanya kitu tukiwa ndani ya Yesu.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes.
Yaani akikosa kitu cha kufanya anajaribingi kukuunganisha, yaani anatafuta kila altar,
Yes.
Ndio.
anatafuta kila altar atakuconnect nayo ufeli.
Kweli.
Yes.
Akishindwa na wewe, anaanza kuingia kwa familia yenu kutafuta ni nini kibaya kilifanyika kwenu, akuhukumu na hiyo kitu.
Ndio. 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 Ndio.
Waliofanya mabaya kwetu walifanya sababu hawakuwa wameokoka, lakini sisi tumeokoka.
Ndio. Yes. Ndio.
Hatuwezi tukahesabiwa makosa yao, hatuwezi tukahesabiwa dhambi zao.
Yes. Ndio. Tuko ndani.
Bwana asifiwe. Kama watu wetu waliua, ni wao waliua.
Ndio. Ndio.
Kama watu wetu walikona, kama waliibia mashamba, hata huenda uko kwa shamba ya kuibiwa na hata haujui hiyo shamba sio wewe uliiba, uko ndani ya Yesu na shetani hatatumia hiyo kama kisingizio cha kufunga maisha yako.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Ndani ya Yesu. Ndio. Yes. Yes. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu alipokuja alileta solution, akasema hakuna vitu za familia zitafuata watu, kila mtu atafuatwa na makosa yake, hata kama laana iliongewa na wale waliongea laana wako makaburini.
Ndio. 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 Ni kweli. Ndio. Ndio. Ndio.
Leo kupitia damu ya Yesu tunazitoa kwa hizo laana zao, tunazitoa kwa hizo vifungo zao,
Ndio. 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 Oh my God.
sababu huenda shetani amejificha kwa laana. Anasema hii laana lazima ikufuate.
Ndio.
Anasema kwenu hakuna mtu amewahi kwenu hakuna mtu amewahi simama.
Ndio. Ndio.
Zingine ni territorial spirits.
Ndio.
Akikosa mahali pa kukuingiza, anaenda hata mahali umejenga, anajaribu kutafuta ni nini kilifanywa mahali umejenga, anaenda mpaka kwa ile nyumba unakaa, anatafuta ni nini kilifanywa kwa hiyo nyumba.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Lakini kupitia damu ya Yesu, shetani hataleta hukumu ya mambo ya jana.
Damu ya Yesu. Ndio. Ndio.
Shetani hataleta hukumu ya mambo yaliyofanyika, sababu tukiwa ndani ya Yesu, Yesu atasimama na aseme shetani no.
Yes. Ndio. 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 No. No.
Bwana asifiwe.
Amen.
Atasimama.
Ndio.
Kama unataka asimame kwa maisha yako, itabidi ujifiche ndani yake, itabidi ukae ndani yake.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna njia ingine ya kujitenganisha na mashtaka ila tu Kujificha ndani ya Yesu.
Yes. Ndani ya Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kujificha ndani ya Yesu kunaondoa mashtaka yote.
Ndio. Amen.
Wacha nikuonyeshe ni nini Yesu alifanya.
Ndio.
Ni vipi alifanya mambo haya yote.
Yes.
Colossians. Kuna mahali nimekuandikia Colossians.
Oh yes.
Colossians 2
Wakolosai
Ndio.
14.
2:14. Wakolosai 2:14.
Aha.
Soma.
Akiisha kuifuata ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake,
Ehe. Ni kuifuata ama ni kuifuta?
kuifuta.
Hebu soma tena.
Akisha kuifuta ile hati
Yes.
Akisha kuifuta ile hati
Kufuta.
iliyoandikwa kwa kutushtaki
Yes.
iliyoandikwa kwa kutushtaki
kwa hukumu zake
Yes.
na hukumu zake
iliyokuwa na uadui kwetu,
iliyokuwa na uadui kwetu,
Ndio.
akaiondoa isiwepo tena,
akaiondoa isiwepo tena.
akaigogomea
Ehe,
Yes.
msalabani.
akaitwika pale msalabani juu.
Ndio. Ndio.
Hivyo ndivyo Yesu alifanya.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alipokuja duniani alikuta kuna rekodi ilikuwa imewekwa, rekodi ya mambo mabaya juu yako na juu yangu mimi, ilikuwa imewekwa kama evidence ya kufanya tusifanyikiwe.
Ndio. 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 Yes.
Lakini Yesu alipokuja akafuta hiyo rekodi.
Yesu akafuta.
Sema akafuta yote, akafuta yote.
Akafuta. Akafuta.
Ile mambo ulifanya jana, Yesu akafuta.
Ndio. Akafuta.
Ile dhambi ya kitambo, Yesu akafuta.
Ndio. Akafuta.
Ile dhambi ya ukoo, Yesu akafuta.
Ndio.
Ile laana ya kwenu, Yesu akafuta.
Akafuta. Ndio.
Ile madhabahu ya uchawi inayoongea kwenu, Yesu akaifuta.
Akafuta. Yes. Ndio. Akaifuta.
Yesu akaifuta.
Akaifuta.
Haleluya!
Amen.
Alipoifuta iliyokuwa na uadui, ilikuwa na uadui kwetu, haikutaka tufanikiwe, haikutaka tuendelee, haikutaka tusonge.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Yesu akaifuta, na baada ya kuifuta akaitwika msalabani, na alipofika msalabani akasema yote yamekwisha, yote yamekwisha.
Yes. Akaifuta. Ndio. Yes. Yes. Akasema yote. Yote.
Yesu akasema, akamwambia Baba, yale ulinituma yote yamekwisha.
Ndio. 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 Yote.
Hawa watu wangu hawana makosa, hawa watu wangu hawana aibu, hawa watu wangu wamesamehewa kwa sababu yamekwisha.
Ndio. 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 Kuisha maneno. Wow.
Haleluya!
Yes.
Alienda akaifuta, sio kwamba haikuwa, ilikuwa.
Ndio. Ilikuwa. Iko.
Hata sasa tuchunguze, kuna vitu zinakutesa, vitu ulifanya kitambo, zingine ukikumbuka unalia usiku yote.
Ndio. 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 Ndio.
Mimi ninakuambia kama uko ndani ya Yesu usilie tena.
Ndio. Ndani ya Yesu. Ndio.
Yesu alifuta yote.
Yes.
Kama uko ndani ya Yesu usifikirie tena,
Ndio. Yes. Yes.
hata kama ni nini ulifanya.
Ndio.
Unajua hiyo ndio shinda moja shetani anakuanga nayo.
Ndio.
Akiona umejitoa sana kufanya kazi ya Mungu, anakukumbusha miaka mingi sana.
Yes. Ni kweli.
Kumbuka wakati ulikuwa secondary vile ulifanya.
Ndio.
Kumbuka ulitoa mimba.
Ndio.
Kumbuka ulitupa mtoto.
Ndio.
Kumbuka ulifanya.
Yes.
Kumbuka ulifanya.
Yes.
Leo hatukumbuki tena sababu Yesu alifuta.
Ndio. Alifuta.
Hatukumbuki tena sababu Yesu alifuta.
Ndio. Alifuta.
Vile tuliingia ndani ya Yesu, Yesu alifuta na akaiondoa.
Yes. Alifuta. Akaiondoa.
Yaani hakuifuta ikakaa, alifuta akatwika msalabani, akasema yamekwisha.
Ndio. Alifuta. Ndio.
Na mimi leo ninasema usisumbuke tena sababu ya dhambi ya kitambo.
Yamekwisha. Ndio. Ndio. Ndio.
Usisumbuke tena sababu ya laana inayoongea kwenu.
Yes. Yes.
Hata kama ni magonjwa ya familia haitaongea kwako sababu Yesu alifuta.
Ndio. Ndio. Yes.
Sababu Yesu alifuta.
Yes.
Hata kama ni manjini zilifugwa kwenu hazitaongea kwako sababu ulipoingia ndani ya Yesu, Yesu alifuta.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Yesu alifuta.
Wow. Yote ilifutwa.
Haleluya. After kuifuta akaiweka msalabani.
Ndio. Akaiweka.
After aliweka msalabani akatupatia kiti cha enzi cha neema.
Ndio hiyo. Yes. Ndio. Hey.
Kiti cha enzi cha neema.
Hey. Hey. Hey.
Waibrania inasema, Waibrania inasema, na tunao ujasiri wa kusongea karibu kiti cha enzi cha neema, mahali ambapo tutapata huruma na vitu tunavyohitaji kwa haraka, vitu tunavyohitaji kwa haraka.
Yes. Yes. Ndio hiyo. Ehe. Ndio. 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 Yes. Amen.
Kwa hivyo wewe uliposongea kwa kiti cha enzi cha huruma na neema, Baba anawachilia kile unahitaji kwa haraka.
Oh yes. Ndio. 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 Oh yes. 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 Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Inaitwa the throne of grace, kiti cha enzi cha neema ambacho kina huruma.
Yes. Ndio hiyo. Ndio.
Yesu alituhurumia hata kama tulikuwa wabaya.
Yesu. Ndio.
Yesu alituhurumia hata kama tulikosea.
Yes. Ndio.
Yesu alituhurumia.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Ndio.
Kwa hivyo una uwezo wa kujipeleka na unamwambia Baba, nimekuja, niko hapa.
Eh.
Na yeye sababu ako pale, aliondoa hiyo mashtaka, aliondoa hiyo hukumu, aliondoa hiyo mateso, akaiweka kando.
Ndio hiyo. Yes. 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 Ndio. Akaiweka kando.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu kuja, kuja chama, kuja.
Oh, shakata rababuzaya.
Bwana asifiwe. Huyu akiwa hapa
Yes. Aha.
ni Yesu, na huyu akiwa hapa ni Mkristo.
Ndio.
Bwana asifiwe. Huyu ni Mkristo na huyu ni shetani.
Amen. Ndio.
Wewe leta kitabu ya hukumu bwana. Bwana asifiwe. Sasa huyu ndiye Mkristo anaomba.
Yes. Mkristo ndio huyo.
Akiomba hapo rekodi inatokezwa.
Aha.
Huyu anaanza kusema kwa kiti cha enzi hapana. Si kiti ya enzi iko hapo wewe. Anza kukataa. Huyu anasema hapana.
Point number 1.
Anaanza kupeana. Huyu anaomba hata hajui kama kuna kitu kinaendelea.
Ndio.
Hajui kama kuna kitu kinaendelea.
Ndio.
Lakini ni Mkristo.
Yes.
Ako hapa duniani na anaendelea kuomba.
Yes. Yes.
Lakini kule mbinguni kumetokea mushtaka.
Ndio.
Ako na kitabu imejaa mashtaka.
Yes.
Anaanza kukumbushana. Huyu alifanya 1 2 3, lakini akiendelea kukumbushana, Yesu anatokea katikati.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Anasema no.
No.
Anasema no.
No.
Kumbuka yamekwisha.
Yamekwisha.
Anaangalia Baba.
Ndio.
Anamwambia Baba, angalia vidole zangu zimejawa misumari.
Yes. Yes. Yes.
Angalia mbavu zangu ziko na mkuki.
Yes. Yes.
Angalia miguu yangu imejaa mabaya.
Yes. Yes.
Baba, usikubali huyu akateseka.
Yes. Yes.
Alikuja ndani yangu na akasamehewa. Usikubali hiyo mashtaka.
Yes.
Anaambia shetani, ondoka
Ndio. Ndio.
Ondoka.
na vitabu zako,
Ndio.
Ndio.
sababu ziliondolewa.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Wow. Amen.
Hivyo ndivyo inafanyika leo.
Ndio.
Hivyo ndivyo inafanyika leo pale kwa kiti cha enzi.
Sahi. Ndio.
Hivyo ndivyo inafanyika.
Ndio.
Shetani akitokezea, Yesu anasimama katikati, anasema no, anasema no, anakupatia ushindi.
Ndio. Yes.
Yesu anatokea pale mbinguni, anasimama kukutetea, anasimama kukupigania.
Yes. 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 Ndio. Ndio. Ndio.
Shetani akikuja na mashtaka yake, Yesu anatokea, anamwambia Baba, kumbuka hawa ni watu wangu, kumbuka hawa ni watoto wangu.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ndio. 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 Ndio.
Haleluya!
Hallelujah. Wow, wow, wow.
Hivyo ndivyo inafanyika saa hii.
Oh yes.
Shetani akienda kukushtaki, oh, Yesu asinyamaze, Yesu asinyamaze, atokelezee, aseme no.
Ndio. Ndio. Usinyamaze. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Shetani akikuja kwa hiyo gari umekaa, akileta ajali, Yesu anatokea, anasema no, watu wangu hawawezi wakakufa kwa barabarani.
Ndio. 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 No. Yes. Ndio. Ndio.
Yesu atokee kwa hiyo maisha yako, Yesu atokee kwa hiyo nyumba yako, Yesu atokee.
Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Haleluya!
Hallelujah.
Anasema niliondoa, niliondoa, niliondoa.
Nimeondoa. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Nimeondoa yote. Amen.
Wacha kuangalia mateso.
Ndio.
Yesu aliteseka ili aondoe mateso.
Ndio. Ndio.
Tuko Ushindi kupitia Yesu.
Ndio. Yes.
Tuko na nguvu kupitia Yesu.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliondoa, alifuta.
Aliondoa. Yes.
Unajua kuna sauti huwa zinatuita, sauti za kwetu. Hata hizo sauti za kwetu zinaongea.
Leo.
Yesu asinyamazishe, asinyamazishe, asitatufuata Joska, asitatufuata Nairobi.
Leo. Leo. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ukijaribu kusonga, kasauti kanatokea.
Ndio. Yes.
Hakuna mtu wa kwenu amewahi Nairobi, inakurudisha Gishagi.
Yes. Yes.
Hatutarudi ushago, tutafanikiwa Joska, tutafanikiwa Kamulu, tutafanikiwa Malaa, tutafanikiwa Kantafu.
Ndio. Tutafanikiwa. Tutafanikiwa. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Ile sauti inakuvutanga kwenu, Yesu atokee katikati, aseme no, watu wangu hawateseki tena, watoto wangu hawalii tena.
Ndio. Leo. No. Ndio. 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 Ndio.
Yesu aliteseka ili tusiteseke.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Hallelujah. Wow.
Sijui naongea na nani. Na kuambia shetani huwa hajifichi kwa dhambi peke yake.
Ndio hiyo.
Dhambi zote tulitubu.
Yes.
Kuna kakitu kingine anajificha kwa kenyewe.
Yes.
Anaangalia kwenu watu walikufa na ugonjwa fulani.
Yes.
Sasa ka ugonjwa kanamwambia come, come, come.
Anakuwekelea.
Yesu atokee leo, aseme hiyo magonjwa sio yako.
Leo. Yes.
Yesu atokee leo, aseme hiyo mateso sio yako.
Leo. Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Aseme sio yako.
Sio yako.
Haleluya.
Yeah.
Sema nitafanikiwa Nairobi.
Yes.
Wewe taja mahali unakaa, taja mahali unakaa, sema nitafanikiwa hapo kwa mtaa yangu, watu wa Kamulu, watu wa Malaa, watu wa Joska, watu wa Mwalimu Farm, watu wa huko chini, sema nitafanikiwa, sema nitajenga, nitajenga, nitanunua mashamba, Haleluya.
Ndio. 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 Yes. Ndio. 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 Nitafanikiwa. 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 Nitakuwa na shamba. Hallelujah. Pastor, kuna ingine moto. Wacha wajue wokovu mahali ilitoka.
Soma baba.
Waefeso 2 mstari wa 8.
Ndio.
Maana kwa neema ya Mungu.
Kwa neema ya Mungu.
Ambia mwenzako ni kwa neema. Mwambie ni kwa neema.
Ni kwa neema.
Maana kwa neema ya Mungu mumekombolewa.
Yes.
Kwa njia ya imani. Jambo hili sio la matendo au juhudi zenu, bali ni zawadi ama ni kipawa cha Mungu.
Ndio. Haleluya.
Sio kwa nguvu, sio kwa bidii,
sio kwa nguvu, Sio kwa uweza, sio vile tuko na ujuzi, Ni kwa neema, Ni kwa neema, Ni zawadi.
Ndio. Ndio. Ni kwa neema. Ni kwa neema. Yes.
Na kwa hiyo neema tutaendelea, Kwa hiyo neema, tutafanikiwa, Kwa hiyo neema ya baba yetu, kwa hiyo neema hatutazuiliwa, Kwa hiyo neema,
Ndio. Tutaendelea. Kwa hiyo neema Tutaendelea. Kwa hiyo neema Kwa hiyo neema Ndio. Kwa hiyo neema.
Kwa hiyo neema, Wale wanaturoga,
Kwa hiyo neema. Ndio. Kwa hiyo neema
hata wao wametumwa na shetani.
Ndio.
Wale wanaturoga, Kwa hiyo neema, tumepewa.
Ndio. Kwa hiyo neema Ndio.
Yesu atokee, Yesu atokee kwa hizo kambi zao, kwa hiyo manjini zao, Yesu atokee, Atokee,
Ndio. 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 Yes. Atokee. Atokee.
Najaribu kuimagine huyo mwanamke mchawi akizunguka kwako usiku, akiwa uchi.
Ndio. Yes.
Yesu atokee, Amwambie sio hapa,
Atokee.
Ndio.
Amwambie sio hapa, Amwambie sio hapa, Haleluya.
Sio hapa. Sio hapa. Haleluya.
Yule alikuchukua akakupeleka kwa mchawi.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Haleluya.
Akifika kwa mchawi, akifika kule Kitui, akifika kule Mbere, kwa hiyo mchawi, akifika, Yesu atokee, Yesu atokee, Yesu atokee, Aseme no.
Ndio. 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 Yes. Atokee. Atokee. Atokee.
Ambia mwenzako ni kwa neema.
Yes.
Mwambie ni kwa neema.
Ni kwa neema. Ni kwa neema za Bwana.
Haleluya.
Haleluya.
Vile Yesu alitokea katika kiti cha enzi wakati kulikuwa na vita.
Ndio. Yes.
Yesu alitokea wakati shetani alikuwa amenyanyasa malaika.
Ndio. Ndio.
Yesu akatokea na malaika wanasema tulishinda shetani kupitia damu ya mwanakondoo, kupitia damu ya Yesu.
Ndio. Ndio. Yes.
Tulishinda shetani.
Yes.
Hata mimi nasema leo, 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 Yesu atokee kwa hiyo nyumba yako.
Leo. Leo. Ndio. Ndio.
Yesu atokee.
Ndio.
Yesu atokee.
Ndio.
Oh, baba, baba, baba. Yeah.
Hata kusoma ufike university upate degree ni kwa neema.
Ndio. Neema.
Ni kwa neema.
Ndio.
Wengine walifika 1, wengine wakafika 2, wengine wakafika, lakini mchungaji akasoma akapata degree kwa neema.
Ndio. Ndio. Kwa neema. Haleluya. Kwa neema leo.
Haya, hata kutoka Meru, hata kutoka Meru kwa ile familia yenu na unahubiri Joska ni kwa neema.
Yesu ashuke Ndio. Kwa neema. Sio kawaida jameni. Sio kawaida jameni.
Ndio. Haleluya. Wow.
Wangapi wanaamini Yesu atatokea?
Atokee leo.
Yesu atokee leo.
Hiyo hiyo.
Sijui ni wapi umepigwa. Sijui ni wapi umepigwa.
Umepigwa sana.
Sijui ni wapi umeongewa.
Ndio.
Yesu atokee.
Tokee leo.
Yesu atokee.
Ndio.
Akitokea awaondoe.
Ndio. Yes.
Akitokea awaondoe.
Yes. Awaondoe.
Bwana asifiwe.
Oh, yes.
Akitokea waondoe.
Ndio.
Wale wamesimama kuweka mashtaka.
Ndio.
Unajua wengine ni kukujua wanakujua.
Ndio.
Kuna vile wanakujua.
Ndio.
Na sababu ya vile wanakujua, wengine mmegrow na wao, mlicheza na wao.
Ndio. Ndio. Yes.
Kwa hivyo wanakujua.
Yes.
Na wanajua eti hauendelei.
Yes. Yes.
Wachana vile wanakujua.
Ndio.
Yesu atokee.
Ndio.
Awanyamazishe.
Yes.
Yesu atokee.
Ndio.
Awanyamazishe.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah. Wow.
Nikimalizia nataka nikusomee. Hebu soma jenga Romans. Hiyo the same to verse 31. Hebu sikiza.
Oh yes.
Verse 31.
Ndio.
Romans 8.
8:31.
Romans 8:31 inasema, basi tuseme nini juu ya hayo?
Inasema nini?
Basi tuseme nini juu ya hayo?
Mungu akiwapo upande wetu,
Mungu akiwa upande wetu,
ni nani aliye juu yetu?
Ni nani aliye juu yako? Kama Mungu ako upande wako, hebu niambie ni nani?
Ndio. Yes.
Ni nani atasimama?
Yes.
Ni nani atakupiga?
Ndio.
Mungu akiwa upande wako, hakuna yeyote anaweza simama upande wako.
Yes. Yes. Ndio. Ndio hiyo.
Hakuna.
Hakuna.
Hata akuje na nini.
Hakuna.
Kama umejificha kwa Yesu, anawaondoa wote.
Ndio.
Tuendelee baba. Nataka tu wasikie ukisoma.
Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Ndio.
Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, mbali alimtoa kwa ajili yetu sisi zote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye?
Atakosaje? Kama Mungu alitoa mwanawe wa pekee, atakosaje wewe kukupatia mahitaji yako?
Ndio.
Alitoa mwanawe akufe sababu yako, atakosaje kukubariki? Atakosaje kukupatia kile unataka?
Yes.
Hawezi akakosa.
Hawezi.
Hebu soma tu.
Verse 33. Ni nani atakayeshtaki wateule wa Mungu?
Ni nani?
Ni nani?
Nani atakaye kushtaki wewe?
Ni nani?
Ni nani atasimama kwa koti ya kushtaki?
Nani?
Ni nani? Tunaye?
Hakuna. Hakuna.
Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki.
Mungu ndiye mwenye kukuhesabia haki.
Yes.
Hata mtu aseme nini kinyume na wewe, haki yako haihesabiwi na mwanadamu.
Yes. Yes.
Mungu ndiye mwenye kukuhesabia haki.
Yes.
Na leo akuhesabia haki.
Ndio.
Mahali unafaa kufanikiwa ufanikiwe.
Ndio.
Kile unafaa kupokea upokee.
Mahali unafaa kwenda uende.
Ndio.
Ile mipaka inafaa kufunguka ifunguke.
Ifunguke.
Maana Mungu
Yes.
ndiye mwenye kukuhesabia haki.
Yes.
Usiangalie kwingine. Mungu ndiye mwenye kukuhesabia wewe haki.
Mungu.
Ni nani atakayekuhukumia adhabu?
Ni nani?
Hakuna.
Kristo Yesu ndiye aliyekufa.
Ndiye aliyekufa.
Yes. Ndio.
Huyo aliyekufa ndiye tuko naye.
Sasa ni nani mwingine amebaki?
Hakuna.
Naam.
Naam.
Na zaidi ya hayo, amefufuka katika wafu.
Na zaidi ya hayo,
Amefufuka katika wafu.
Yes.
Naye yuko mkono wa kuume wa Mungu. Tena
Bwana asifiwe.
Amen.
Amefufuka katika wafu na ako mkono wa kuume.
Wa Mwenyezi Mungu.
Na ni kwa nini ako kwa mkono wa kuume wa Mwenyezi Mungu? Ili ukishtakiwa
anasimama anasema no.
No.
Unajua Ayubu alikosa hii.
Yes.
Ni Yesu tu hakuwa.
Ni Yesu tu.
Kama Yesu alikuwa, ameanza operation yake kwetu.
Yes. Yes.
Ayubu angeteseka.
Ni kweli.
Kuna mateso hautateseka.
Ni kweli.
Sababu Yesu ako mbinguni.
Yes.
Kuna mapito hautapitia.
Ni kweli.
Mengine hadi yamepangwa.
Yes.
Ukaambiwa utayapitia.
Ndio.
Lakini nakuambia ukweli, kama Yesu alifufuka na akatupigania na ako mbinguni, hatutayapitia.
Ndio. Ndio. Yes. Amen.
Na hata tukiyapitia, tutaibuka washindi.
Ndio. Yes.
Tutaibuka washindi.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata tukiyapitia tutashinda.
Ndio.
Sababu hakuna chochote kinaweza simama kinyume na Yesu. Hakuna mwingine alikufa juu yako, ni Yesu. Kwa hivyo yeye ndiye ako na authority juu yako.
Yes.
Jenga soma.
Tena ndiye ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo ndiye aliyekufa. Naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu. Tena ndiye anayetuombea.
Anafanya nini?
Anatuombea.
Sema Yesu ananiombea.
Yesu ananiombea.
Yale unahitaji Yesu anakuombea.
Yesu ananiombea.
Kile unahitaji Yesu anakuombea.
Yesu ananiombea.
Oh, Yesu akuombee leo.
Ndio, ndio.
Yesu akuombee leo.
Yes.
Akiwa kwa kiti cha enzi, aambie Baba chenye unataka.
Ndio. Ndio.
Hicho unataka ndani ya moyo wako.
Ndio.
Kifikie Yesu. Na kikifikia Yesu,
Yes.
Aambie Baba. Hamwambie Baba, kuna mtu anahitaji 1 2 3. Yeye ndiye anatuombea. Sasa kama anatuombea, shetani yako wapi tena?
Hawezi.
We, acha kuogopa shetani sasa.
Amefutiliwa mbali.
Kama Yesu ndiye anatuombea na yeye ndiye alisababisha shetani akapigwa mateke akatoka huko. Sasa nini ingine unaogopa? Some.
Ni nani atakayetutenganisha na upendo wa Kristo?
Hebu uliza mwenzako ni nani?
Ni nani? Hakuna.
Nani huyo sasa atakutenganisha na upendo wa Kristo?
Hakuna.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni nani huyo?
Je, ni dhiki?
Je, dhiki? Wewe si unijibu. Ni dhiki?
Hapana.
Je, ni shida?
Shida?
Hapana.
Shida.
Hapana.
Hawajaelewa. Hebu rudia, ni nani? Ni nani?
Ni nani atakayetutenganisha na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki?
Dhiki?
Hapana.
Je, ni shida?
Shida?
Hapana.
Je, ni adha?
Hapana.
Je, ni njaa?
Hapana.
Au uchi?
Hapana.
Kutovaa. Kutopata mavazi?
Hapana.
Hapana.
Nimekataa kabisa.
Ambia mwenzako hapana.
Hapana. Nimekataa kabisa.
Au hatari?
Au hatari. Ni hatari. Hata hatari haiwezi.
Au upanga? Kama
Ni upanga. Upanga unajua ni vita, vita.
Hapana. Hapana.
Ambia mwenzako vita isikutoe kwa Mungu.
Vita isikutoe kwa Mungu.
Sasa wewe umetoka Jesus ile sababu umepigwa kwa vita.
Kakuje, kakuje. Kakuje.
Wanazitanga irio cia mugendi.
Irio cia mugendi.
Hiyo.
Ni vitu tu tutakutana nazo tukiendelea na safari.
Wanasemanga hapana, nimekataa kabisa, ni njaa,
Hapana, nimekataa kabisa.
ni upanga,
Hapana, nimekataa kabisa.
Si tuimbe jameni.
Ni njaa.
Hapana, nimekataa kabisa.
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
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 Ni vita,
Hapana, nimekataa kabisa.
Ni watoto,
Hapana, nimekataa kabisa.
Ni pesa,
Hapana, nimekataa kabisa.
Ni chuki,
Hapana, nimekataa kabisa.
Ni maadui
Hapana, nimekataa
kabisa.
Si umekataa?
Tumekataa.
Thank you, Reverend. Maliza, maliza Jenga tumalizie.
Hata nimeimba kwa neema.
Ni kwa neema.
Kwa neema.
Sikuwa nakumbuka ni nini hiyo. Si wewe umekataa?
Ndio.
Sasa nisikie umetoka Joska sababu eti umeongewa. Si wewe umekataa?
Umekataa.
Ni chuki?
Hapana.
Si umekataa?
Ndio.
Sasa nikusikie umetoka.
Utaonana.
Utaniambia unaenda wapi?
Kama ilivyoandikwa, ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa,
Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako yani tunauawa mchana kutwa, vita baada ya vita.
Ndio.
Tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Ndio.
Lakini katika mambo hayo yote,
Lakini hapo sasa ndo nataka usikie. Lakini katika mambo hayo yote
Yes.
tunashinda,
tunashinda,
Ndio.
Na zaidi ya kushindwa,
na zaidi ya kushinda. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika mambo hayo yote tumetaja, sisi ni zaidi ya washindi.
Ndio. Ndio. Yes.
Tumetaja njaa, tukataja vita, tukataja upanga, tukataja mabaya, tukataja njaa, tukataja uchi, lakini zaidi ya hayo yote,
Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio. Ndio. Yote. Wow.
Zaidi ya yale yote unajua, wewe si utaje yale mabaya unajua, Zaidi ya hayo yote, wewe umeketi hapa, you are more than a conqueror.
Ndio. Yote. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Ndio.
You are more than a conqueror.
Ndio.
Nataka uende na hii leo.
Leo.
Zaidi ya yale tumeona, tukiwa ndani ya Yesu, we are more than conquerors.
Ndio. Ndio. Yes.
Sisi ni zaidi ya washindi.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Zaidi ya hayo tumetaja, wewe ni zaidi ya mshindi.
Oh yes. Ya mshindi.
Amen.
Na Yesu akiwa ndani yako, wewe ni zaidi ya mshindi.
Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes.
Sema I am more than a conqueror.
I'm more than a conqueror.
More than a conqueror.
More than a conqueror.
In Christ Jesus.
In Christ Jesus.
Tukiwa ndani ya Yesu tuko zaidi ya washindi.
Ndio.
Kwa hivyo kuanzia leo,
Ndio.
Ndio.
usiogope hukumu.
Yes.
Usiogope shetani.
Yes.
Usiogope madharau.
Yes.
Usiogope mabaya.
Yes.
Usiogope upanga.
Yes.
Usiogope vita.
Yes.
Usiogope maadui.
Yes.
Usiogope wachawi.
Yes.
Usiogope mapepo.
Yes.
Sababu wewe, sema mimi, mimi ni zaidi ya mshindi.
Ndio. Mimi. Mimi. Ni zaidi Ya mshindi.
I'm more than a conqueror.
I'm more than a conqueror.
More than a conqueror.
More than a conqueror.
God bless you.